Amari, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kuna baadhi ya wazazi wanaupa kipaumbele sana elimu ya dunia kuliko elimu ya akhira kwa watoto wao.
Naam. Naam.
Je, unatoa nasaha gani kwa wazazi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ni kweli kabisa tumeshuhudia sehemu nyingi sana baadhi ya wazazi wa Kiislamu wamekuwa hawaipi kipaumbele Qur'ani. Imekuwa wakiwapeleka watoto wao maskuli na madrasa, ikawa watoto wao wanakosekana. Mfano uliokuwa mzuri kabisa, mtoto kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa yuko shuleni, na ikifika Jumamosi au Jumapili anatafutiwa mwalimu wa tuition, anakuja anafundishwa nyumbani. Hana ile time ya kusema labda atafute mwalimu wa Qur'ani afundishwe Qur'ani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nasaha anasema, allimu auladakumul Qur'an fa innahu awwalan ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi Allahi hu, wafundisheni watoto wenu Qur'ani, kwani jambo ambalo anatakiwa kulijua mtoto ni elimu ya Qur'an, ndio anatakiwa alijue mwanzo. Mtoto akifundishwa Qur'ani atakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hata wazazi atakuheshimuni. Lakini leo hii wazazi wamekuwa wakiona fahari watoto wao kuzungumza Kiingereza na wasione fahari watoto wao kuisoma Qur'ani, wakaijua vizuri Qur'ani, wakahifadhi hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hii wazazi wanaona fahari mtoto kuhifadhi movie akaja kaihadithia au akasoma storybook, lakini asijue hadithi ya Mtume, asijue Qur'ani. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani?
Naam.
Tusisahau ya kuwa anapokufa binadamu, idha mata ibn adam, anapokufa binadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa na nini, mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake.
Naam. Matatu. Naam. Naam.
Ikiwa mtoto wako umeona fahari ukamsomesha Kiingereza ukasahau kumsomesha dini, vipi atakuombea dua? Vipi atajua namna gani ya kukuombea dua? Ndugu zangu katika imani, tusione fahari watoto wetu kuzungumza Kiingereza tukasahau Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo jambo la kwanza la kumjenga mwanao kiimani, kumhofia Mwenyezi Mungu. Hata wewe ukija ukazeeka, mtoto wako hataona tabu kukuhudumia kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tuzingatie na tufanyie kazi, urithi uliokuwa bora kabisa, sio Kiingereza, ni Qur'ani. Waijue Qur'ani watoto, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
Na wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.